Za hasadi ziko tiba za majini.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alahadu sadiq alwaliyu lkhaliq alladhi kandha bihi madahila natiq wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, amma ba'd. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha katika siku ya leo kutukutanisha tena katika majalis kama hii, majalis ya kheri ya kuamrishana vilivyokuwa bora, na ni majalis moja ambayo itamsaidia mwanadamu katika maisha yake juu ya mitihani ambayo inayompata katika njia tofauti. Tunajua kwamba wanadamu, baadhi ya wanadamu ambao wameasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaingia katika dhilla kabisa ya shirki, wakaweza kuwatesa wanadamu wenzao kwa kuwafanyia ubaya, kwa kuwafanyia mitihani, kwa kuwatupia majini, kwa kuwaletea madhara katika dunia. Na hili lipo kwa sababu ni moja katika ada yao au moja katika mafundisho yao ambayo wanayofundishwa na wale washirikina na wale majini kwamba wayafanye madhara kwa binadamu. Kwa hiyo sisi tukaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuombe katika dua, tuombe katika kujikinga, tuombe katika mambo mbalimbali na dua mbalimbali, ili mradi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mabalaa mbalimbali. Lakini inawezekana vile vile ikawa kuna majini na wao wana nafasi yao, ambayo nafasi ile walipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakasema binadamu tutamfanyia vituko katika mbele ya macho yake, nyuma yake, kushoto kwake na kulia kwake. Na ndio maana ukajikuta wewe umepata madhara ya kijini, leo unateseka na mashetani na maadui hawa ndani ya ndoto, katika maisha ya kawaida, kwenye maradhi yako, mara unapandisha majini, mara unadondoka, mara huna raha ya tendo la ndoa, una mitihani mbalimbali, mara unaota ndoto mbaya. Yote ni mitihani ya majini. Kwa hiyo utakuta kuna vitu viwili tunapambana navyo katika dunia. Tunapambana na viumbe ambao tunaishi nao katika mitaa, lakini wanageuka kuwa washirikina ikifika muda wao wa kufanya ule ushirikina. Lakini tuna kiumbe mwingine ni jini, na yeye anabadilika katika nafasi ambayo Mungu aliyomuumba na uwezo Mungu aliyompa, anaweza akakuingia katika mwili wako, akaingia katika damu yako, akaingia katika tumbo, akaingia katika kichwa, akaingia katika usingizi, ikasababisha wewe kupata madhara ya aina mbalimbali. Leo tunakwenda katika ndoto au tunakwenda katika ufasiri wa ndoto, na tunakwenda kuiangalia ndoto ambayo watu wengi wanaota na imeleta madhara kabisa katika maisha. Al-luhum, ndoto ya kula nyama. Nikisema al-luhumi ni ndoto ya kula nyama, kama walivyosema wafasiri wa ndoto, la dhamati limuakkadatin, sawa, fi sairi aldhaman au fi waqti minha duna tilka fiha adati allati udi i'tadda kulla lahmi fi lmanami akallahu. Yani kuna watu katika maisha yao wanalala ndani ya usingizi, lakini wanapenda kuletewa nyama, wanapenda kuletewa vitu mfano wa nyama waweze kula, na kweli wanakula, wakasema wanacho na wanakula, lakini hawajui kumbe ile nyama ina madhara mbalimbali. Na mtu ambaye anaota anakula nyama, basi ajue ni moja katika sihr au moja katika uchawi au amelishwa uchawi. Na sio lazima ule nyama, hata unaweza ukala mfano wa nyama, ukala ndizi na vitu vingine vingine, lakini ismi ya kile chakula, akasema shekhe, akala lahmi fil manami akallahu, ukila kitu usingizini basi umekula kweli. Kwa maana ukinywa maji usingizini umekunywa kweli, ukilishwa nyama usingizini umelishwa kweli, nategemea tu ile nyama imekuja katika namna gani. Wakasema takhtalafat alayhi istiqada biamthaliha fil yaqadha, na mara nyingi anayekula nyama takhalat bihi fil yaqadhati, anapoamka asubuhi amefungua kinywa chake, amefungua mdomo, anaweza kuona ile bishara kwamba kile kitu alichokula ndani ya usingizi labda kinamalizikia mdomoni au anacho katika mdomo. Kuna mtu anaweza akala nyama usiku, lakini akamka asubuhi akaona, jana mimi nimeota usingizini ninakula nyama, ngoja niangalie mdomoni, akakuta mdomoni kweli nyama ipo. Subhanallah, akakuta kweli mdomoni nyama ipo, au kuna harufu ya kile kitu ambacho amekila ndani ya ndoto.
Basi ajue mtu huyu tayari ameshapata madhara ya kichawi na madhara ya kijini na dalili nyingine ambazo nitakuja kuzitaja biidhnillahi jalla waala. Anayekula nyama usingizini ana dalili 36 au ana madhara. Nikisema madhara, ana matatizo 36 yatampata yeye mwenyewe. Kwa hiyo sikiliza vizuri, ili mradi ujue, pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kula nyama ndani ya ndoto, lakini hujajua madhara gani utakayoyapata katika maisha yako ya duniani. Kadri umri wako unavyokwenda, kadri afya yako inavyobadilika kwa sababu ya kula ile nyama ambayo wewe umekula katika njia ya ndoto. Tunakwenda kuanza kuitafsiri sasa hiyo ndoto ya nyama. Fa amma luhumi, ama nyama au atakayeona usingizini mwake amekula nyama, fa aujaa wasqama wa abdatiha musibatin wa tarabiha alaiha min almauti wa akalahuma dhalika rajul, atakayeota ndani ya usingizi wake basi huo ni msiba. Nikisema msiba na maana hivi, ukiona namba moja unakula nyama ndani ya usingizi wako, basi ujue kuna msiba. Lakini msiba ule gani? Yansabba ilaihi wa akallahuma ila dhalika rajul, msiba ule utatokea katika familia yenu, lakini atakufa mwanamme. Nieleweke vizuri eh? Ukiona umekula nyama usingizini au umelishwa nyama usingizini, kuna msiba unaweza kutokea katika familia, lakini atakufa mtu wa kiume au atakufa jinsia itakayokufa ni jinsia ya kiume. Lakini ujue kwamba amekufa kwa vipi? Anakufa kwa uwezo wa Allah, lakini kuna mitihani ya kichawi wewe umeoneshwa, kwa sababu ile nyama uliyokula imekupa bishara ya musibatin watara minha, na ndio maana ukaiona ile dalili ambayo katika usingizi wake. Wa mautun, na mauti yake mtu huyu, akalla ghabiyati lidhalika arrajulu alladhi yansabba ilayhi alhayawan, kwa sababu kadri utakavyoota ndani ya ile ndoto, lakini ile nyama ambayo wewe umeiota itakuwa nyama ya alhayawani, nyama ya mnyama. Yani lazima kuwe kuna mnyama, kwa mfano ng'ombe, kwa mfano nyama ya mbuzi, iwe nyama ya sungura, iwe nyama ya mnyama yoyote yule. Sharti iwe ya mnyama, isiwe nyama ya binadamu. Iwe nyama ya kichinjo chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia amewapa binadamu waweze kuchinja. Kwa hiyo ukiona nyama ile, basi ujue ni msiba katika familia yenu, kutatokea msiba mbalimbali. Walmumalliju fi luhumi sha'ati idha dakhala ad-dari huwa fahuwa khairun ya'ti a'laha. Na unaweza kulala usiku ukaota nyama imekuja kwenu, yani nyama imeingia ndani kwenu. Kwa maana hivi, labda mmekaa hivi ndani ya nyumba yenu, sawa, hafla, mkaona nyama imeingia tu, hamjui ile nyama imetoka katika njia gani. Umeota wewe, hii ni ndoto, labda umeota baada kulala usiku ukaota nyama ipo kwenu ndani, lakini nyama ile hujui imetokea wapi wala imepita mlango gani, na wewe umeiota ndani ya usingizi wake. Anasema dakhala dari, basi fahuwa musibatin qabla bilqadari, basi huo ndo msiba ambao umekuja katika kudra hiyo. Wa in kana min ghairi lahami, lakini ikiwa nyama imekuja min ghairi lahami, ile nyama imekuwa tofauti, manake huitambui wewe katika usingizi wako, unaiona mara nyama hii, unajiuliza ndani ya ndoto, hii nyama ya aina gani? Nyama ya ndege au nyama ya ng'ombe au nyama ya sungura au nyama ya mbuzi? Yani min ghairi lahami, kwamba ile nyama haieleweki. Na ndio wanavyofanya wale washirikina, nyama ile wanaitwanga twanga, wanaifanya kama ya ajabu ajabu, unajikuta tu kwamba wewe unakula ile nyama, baadaye tumbo linakuuma, unahisi kichwa unapiga makelele, unahisi huna hamu ya tendo la ndoa, unahisi kutaka kuachika, unahisi ukisikiliza Qur'ani kuna vitu vinapanda, kwa sababu ile nyama inakuwa imeletwa katika njia mbalimbali. Anasema fahuwa laisa khairun, basi ujue nyama hiyo ukiota nyama imeingia katika nyumba yenu, laisa lahul khair, hakuna khairi hapo ambayo itakayopatikana. Alhazabila, hapo kuna mtihani kabisa. Fahuwa rizqin, kuna mtihani wa riziki. Ukiota nyama imeingia ndani ya nyumba yenu, fahuwa mimtihamina min rizqi, kuna mtihani mkubwa wa riziki nyumba hiyo. Basi subhanallah, kama kuna wari hawajaolewa, riziki zao zitakuwa ni mtihani.
Kama kuna watu wanafanya kazi hata wakienda makazini, basi watakuwa watagongana na misukosuko ya aina mbalimbali. Hata kama labda wanapata pesa zao zitapotea ovyo. Yani ile nyumba itakuwa ina nuksi na riksi itaondoka, kwa sababu ile nyama ambayo imeletwa na wale washirikina aliyoiona katika ndoto ni sababu kwamba fahuwa min jalibu riski, kwamba riksi itakuwa mtihani. Kad hamida dhakaran waqila, lazima watu wale wajue, wajikumbushe katika kwamba ile ndoto aliyota wajikumbushe kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhadhabilu rajulun faqirun wa qila huwa hasrani walqadima, na nyama inayotawala katika nyumba, yani ukiona wewe nyama imekuja katika nyumba yako, basi ni utawala wa hasarani, utawala wa kupata hasara katika nyumba ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine aliinemesha katika njia mbalimbali. Walifanikiwa, wamekwenda wote, wamesafiri, wako katika nchi mbalimbali, wanatafuta maisha, lakini usiku yeye anaota nyumbani kwao kuna nyama. Hata kama kaota ndugu yako wa mwisho, hata kama kaota labda kaka yako, lakini ikiwa kaota nyama ndani ya nyumba yenu, basi wafahuwa min hasarani, kuna mtihani ambao wa hasara katika familia ile. Haimaanishi wewe unaishi Marekani, haimaanishi ndugu yako anaishi Canada, haimaanishi ndugu yako anaishi Kenya, anaishi Qatar, anaishi Dubai. Ikiwa kweli ameota nyama imeingia ndani ya nyumba yenu, basi hiyo ni moja katika dalili ya tafsiri kwamba nyumba hiyo itapata hasara. Waman aqla lahmi almahzuri almumalliju nala nuksani, na anaelishwa nyama usiku, nyama iliyokuwa kavu sana. Kuna watu usiku wanalishwa nyama na wachawi, ile nyama inakuwa kavu sana, yani ukiangalia hivi kama iliyopikwa alafu iliyotapikwa, yani imekuwa kavu sana. Almumalliju lahu nuksanan, basi huyo anatiwa nuksi. Nafahamika vizuri. Ukiota ndani ya usingizi unakula nyama, nyama ile kama kavu hivi kama iliyoliwa alafu ikatapikwa ikawa kama tunasema kule Kenya wanasema kama nyama iliyokuwa labda imesagwa kama imekuwa sima fulani hivi, yani imekuwa kama iliyopigwa blender hivi katika namna mbalimbali. Almumalliju nuksanan, basi ujue unatiwa nuksi. Ina maana kuna nuksi ambayo shetani na mchawi anaweza kuitumia hata nyama wakati wa usiku umelala akakulisha. Fa huwa min nuksin, nuksi ziko nyingi. Kuna wewe kutofanikiwa katika kila jambo. Kuna nuksi wewe unaweza ukaipata kupitia huu uchawi ambao wakulishwa katika usingizi. Wa fi malihi, na katika mali zako vile vile. Walahmil ibli ma la yusibuhu min adui, wale ambao wanaota nyama ya ngamia basi wajue kwamba wanasulubiwa na maadui. Unaweza kuota usiku unakula nyama ya ngamia, kumbe unasulubiwa na maadui. Fa huwa min dhahami ma lam yasma'a sahibu ru'ya, pale yule muotaji anatakiwa anapoota nyama yoyote ajue sahibu ru'ya, ajue ile nyama ya aina gani, ili anapomuhadisia yule muabbir, yule mfasiri wa ndoto ajue kullun lahmi lahu ismatin wa musabbabahu, kila nyama katika ndoto ina tafsiri yake na ina dalili yake, na kila kichinjo alhayawan, katika kila kichinjo cha nyama ambayo umeiona ndani ya usingizi we nyama ya, kuna wengine wanakula mpaka nyama ya nyoka ndani ya usingizi, ina tafsiri yake vile vile. Kwa hiyo akasema kila man dhahaka man lam yasma sahibu ru'ya, kila nyama ambayo mtu anaiota lazima aimake katika akili yake ili amhadisie yule muabir. Lakini leo cha kushangaza kwamba watu wanawatafuta watu ambao hawajui tafsiri za ndoto katika alami, ambao hawana elimu za ndoto. Elimu za ndoto ni elimu pana sana. Lazima mtu akae darasani, lazima mtu ajue ndoto iko vipi na ndoto hii ina maana gani. Ndio maana nikasema hii ndoto ya nyama ni sahibu ru'ya, ni ndoto maalum ambayo ina mitihani, ina matatizo makubwa, lakini matatizo yake matatu. Jambo la kwanza ni sihri, jambo la pili ni uchawi, lakini jambo lingine ni uadui. Kwa hiyo wewe ambaye unakula nyama usingizini, ujue una mambo ya adui. Wa in aqala matbukhan aqla mala rajulin au maradhin maridha. Na wakati mwingine mtu anapoota anakula nyama au anafosiwa na watu usiku, lazima ale kitu mfano wa nyama. Maana sio nyama tu, unaweza ukalala usiku lakini ukajiona kuna watu wamekuja wanakulisha kitu, wanakwambia kula hichi. Basi anasema asabahu min qabli rajulun dhaiku lahu au malan au maradhi. Basi ujue kuna maradhi wanayamimina katika maisha yako, wanayamimina katika tumbo lako kwa kufosi kutumia njia za ushirikina, njia za ndoto wakati wewe umelala. Na ndio maana tunaomba tunapolala basi tuwe na hazinatul kubra, tuwe na hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua, tumuombe Allah. Unaweza kusoma kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu zile, Alafu ukasoma almuawidhatain, lakini ukasoma Yasini mpaka fahum la yubsirun, ili Mwenyezi Mungu asijalie ukaonekana katika kitanda chako juu ya maudhi ambayo umelala usiku na kuletea. Ukasoma Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi aghnaqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqma'un waja'alna min bayni aydihim hapa waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ukairudia hii waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, wasione kabisa, yani hawakuoni kabisa. Ukairudia rudia walau mara 36. Anapokuja mtumishi hadimu sihri aliyetumwa katika mamlaka ya Ibilisi, amekuja na nyama kukulisha, anakufosi kukulisha, kukutia maradhi, basi ukapata kinga kwa uwezo wa Allah subhanahu. Kwa hiyo mtu anapoona usiku anafosiwa ale nyama, basi hayo ni maradhi, anatiwa maradhi. Na mara nyingi sana ili tulizungumze wazi, watu ambao wanakula kula vitu usingizini ndo wale wanahisi vitu vinatembea ndani ya mwili, anahisi mtu kichwa chake kinamuuma baadhi ya wakati, anatamani apige makelele, anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, hana hamu ya mume, hana hamu ya mke, maisha yake yanakuwa mabovu, kila siku mgonjwa, kwa sababu lahami maridhin wa maridhan thumma yabra. Na inasema munafiu min hadhihi lahami albaqara fa innahu yadullu ala tahabi. Kuna watu ambao usiku labda una saluni yako, labda wewe ni labda unasema ni mfanyabiashara, labda unapeleka biashara katika maeneo mbalimbali, labda wewe ni dalali, labda wewe ni tibatul amal, amali yote ambayo wewe unaifanya katika maisha, lilahdhatin min alluqumi idha mashbu'at amana, kwamba wewe unapata amana, unapata chochote katika ile kazi yako, labda unapata chochote katika maisha yako, na ukaota usiku umekula nyama ya ng'ombe, fahuwa min lahamin ala al-adhra, basi ujue maisha yako wameharibu kupitia ile nyama ambayo umeota ni nyama ya ng'ombe. Subhanallah. Kwamba unaota, yani kwa sema hayawani lazima kuna mifano ya ile nyama. Nyama kuna kila design za nyama ambazo yeye, na hii nazungumzia ndoto, sizungumzii kawaida. Kawaida nyama inaliwa, ng'ombe tunakula, hakuna kitu ambacho hatuli, lakini mimi nazungumzia zile ahlami, ndoto ambazo wanakuletea wale washirikina wa kichawi ambao umelala usiku, basi unaona kila siku wewe unalishwa vile vitu ambavyo si kawaida katika kuona katika nyama nyingine. Wa fil manami kaannama yaakulu lahmi, lakini vile vile mtu anaweza usingizini mwake akaona anakula nyama ila hakami wal ajlata ala qadari samaha, kwamba anakula nyama lakini mbele ya kile kikao au mbele ya ile sehemu ambayo anakula nyama, ila alhakami, kuna watu wanamsimamia au kuna watu wapo wamemzunguka kama kundi linatizama kwamba amalize ile nyama ndo waondoke. Alhakami wanaitwa kitaalamu ya ndoto. Umeota uko sehemu, iwe msituni, iwe kaburini, iwe kwenye njia, iwe kwenye nyumba, unakula nyama, lakini wakati wa kula nyama kuna kundi la watu waoni sura zao, ndio wanakusimamia, wanakwambia chakula chako hichi hapa, kula, na sisi tunasubiri hapa mpaka tuhakikishe kwamba wewe umefanya nini, umemaliza kula. Subhanallah. Na kweli unauliza nyie kina nani? Usiulize, we kula chakula hichi tumekuwekea, pana shughuli. Si umeiona shughuli? Anakuonesha pengine kuna shughuli, watu wanapika, huyo anakata kitunguu, huyo anakata, unaona shughuli unaiona. Hasa hii shughuli mbona mimi nalazimishwa nile chakula wale wanapika? Wanakwambia we alhakam, wanaitwa wale wa alhakam, wale wal ajli, kwamba wale ndio wamekuja kwa ile ajali yako, yani wamekuja kukufanyia ule uadui, wanakulisha ile mradi kwamba wewe uweze kupata. Walhina idhin bishara, na wakati huo kuna bishara kabiratun sari'a, kuna bishara kubwa unaziona pale. Wale watu unawaona wanakwambia ule ile nyama, mara wanaimba nyimbo za kichawi, mara wanazunguka, mara wanapinduka pale, mara cheketu cheketu mahepe, mara yani la sari'a ni bishara. Kuna bishara unaziona ndani ya ule usingizi kama za kichawi chawi hivi ambazo zipo, na wewe umekamata sahani au umekamata chakula, wanakulisha, wanakwambia kula wewe, hakuna kushangaa hapa, kula. Na wewe upo katika maeneo yale. Anasema albisharatun kabira sari'atun, kuna bishara nyingi unaziona pale. Watakuna albishara, na ile bishara laisa lahu alqadru, sio bishara nzuri. Waadhaba najatun min alkhawfi, wanakutia hofu Wanakutia hofu ili mradi usitoke katika najatun, yani usitoke katika yale mamlaka ya uchawi ambayo wao wamekutegemea, usipate najatun, usifanikiwe. Annajatun imekusudiwa kwamba usifanikiwe, wanakutia hofu, maana ile ni hofu. Haiwezekani usiku umelala unaota upo katika msitu tena na bakuli lako la uji, la nyama, la wali unakula, la ndizi, subhanallah, na watu huwaoni, mara unakula tu, subhanallah, au umelala kitandani mwako unahisi unamiminiwa chakula, wasema bishara alkhawf ni bishara hofu. Wal matbu'u min lahmi, hiyo ni nyama. Fasiru ila sahibi ru'ya hatta yuhibbu Allahu ta'ala fihi shukru liqawlihi ta'ala. Lazima hapo unapoona dalili hii uamke usingizini usome aya hii. Nisikize vizuri, ewe ambaye umeona kundi la watu, ukiamka usingizini unakula nyama na watu hakamu wanakusimamia kundi la watu, soma aya hii: wajifani kaljawabi wa qudratin rasiyati a'malu ala Dauda shukra. Suratu Saba. Wewe soma aya hiyo tu. Ukiamka tu kikundi cha watu kimekwambia, basi soma hiyo katika sura Saba, wajifanu kaljawabi wa quduri rasiyatin a'malu ala Dauda shukra. Yani mshukuru Mwenyezi Mungu, amka haraka, mwambie ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu, shakarna bi rabbina, na kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba, nimeingia katika dhima, nimeingia katika mitego ya wachawi, usiku nimeota ndoto hii nakula nyama, ya Rabbi, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, shakarna, na kushukuru wewe ya Rabbi, niondoshee balaa hili. Unatia nia, utaweza kuswali rakaa mbili hafla. Na mara nyingi nawasisitiza zaidi kwamba hizi rakaa mbili za usiku, sunnatu qabliya wa ba'diya, tuziswali sana nyakati za usiku, kwa sababu ndo wakati ambao unaweza kulala mchana wakakulisha kitu, lakini inakuwa sio kubwa sana. Liannahu yusamma sihri fi waqa'u layli, umeita uchawi kwa sababu una nguvu nyakati za usiku. Nyakati za usiku unakuwa una nini? Una nguvu za aina mbalimbali, na nguvu zile zinasababisha kwamba wewe upate madhara mbalimbali. Lakini la mwisho namalizia, ni mradi tuweze kujua maka mambo ni mengi sana ya hizi dalili ambazo unakwenda kuzungumzia za kula mali. Anasema lami as-su'an, anaweza mtu akaletewa as-su'ani, sahani maalum. Yaani umelala usiku lakini ukaletewa sahani, sahani ile imejaa vitu maalumu, kuna ndizi humo, kuna wali humo, kuna nyama humo, kuna kitu gani humo. Yani as-sahani, sahani maalum. Idha kana matbuhan, sahani ile imekuja kwa hafla, fahuwa taabin kalhawariki nari, idha kana taiban fahuwa usumati lfajhi ala nasaa humumin wa ba'd min almu'azzamati. Basi ukiona unalishwa sahani ya chakula iliyokamilika, biriani limekamilika, wali umekamilika, chakula kimekamilika, basi ujue sahani hiyo inakwenda kuporomosha kila kilichokuwa katika mwili wako kimekaa, laisa lahu ziyadatun nuksani, kilichokuwa kipo sawa. Pressure kama iko sawa itapanda, kama una matatizo ya figo itaharibika zaidi, kama una matatizo ya mashetani yatapanda zaidi, kama una matatizo ya sukari itapanda zaidi, kwa sababu ile sahani asahanu ameita shekhe ni nafjatun, kwamba imekamilika ikuingia katika mwili wako. Wa abada yadullu ala hilaqi shay'in, imekuja kuangamiza, hilaku kuangamiza. UKIOTA unakula sahani ya wali maulidini, sijui wapi, kwenye dhikri, siku kitu gani, unakula sahani zile kila siku, hilaku, unataka kuangamizwa. Yamlikuhu, wanakumiliki wale wachawi. Walidhalika tabi'atun taqwa ala hadha min ba'd almufassirina, na ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema sahani yoyote au mikusanyiko ya usiku kula kula sana, sio wote mara moja, yani iwe kawaida yako usiku unaota mikusanyiko ya kula chakula, basi ni moja katika unaangamizwa, muliku, unaangamizwa sawa, yara al-insan, na wale watu wanadamu unaowaona. Wadhalika tabi'atun ala hadhihi al-adhama matbuhatan aradahu mal, wale ni watu ambao wanataka uharibikiwe na wanataka mali katika maisha yako, wanataka wewe usifanikiwe, wanataka wewe usiwe na afya nzuri kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili la kula nyama, kwa sababu kama nilivyosema nyama zina madhara makubwa, hasa muotaji. Lakini unapoota ndoto hizi nakupa ilaji maalum au nakwambia kwamba hadhihi arruyatu as-sihriya, kula nyama ni ndoto za kichawi, au kula nyama ni ndoto ambazo si nzuri. Unahitaji ufanye nini? Unahitaji upate kisomo maalum au unahitaji upate dua maalum. Hiyo dua inaitwa ibtalu sihri, dua ya kubatilisha uchawi. Na dua hiyo unaweza kufanyiwa hata kama uko mbali, uko Amerika, uko Qatar, uko Dubai, uko Spain, uko Australia, uko Djibouti, uko Kenya, uko Rwanda, uko Burundi, uko Zanzibar, uko Tanzania, uko nani Zanzibar, uko nani Dar es Salaam, uko mikoani, uko maeneo yote.
Ukafanyiwa ibtalu sihri. Anasema Sheikh hapa, auladi salahain yatarakaba minhu fahshatun, kwamba inasomwa ile dua kumaliza ule ubaya ambao uliolishwa ndani ya mwili na ambao nadharatun utakuja katika uhai wako wa maisha. Kwa hiyo mtu ambaye analishwa nyama basi anitafute kwa haraka, message ziwe nyingi, ili mradi tupate watu wengi kabisa ambao tutawafanyia dua. Tumeweka dua hii maalum kuanzia kesho inshallah tutawafanyia dua watu ambao wana matatizo ya kulishwa, hata kama uko Marekani ulishawahi kulishwa. Na mara nyingi kuna watu wengine wanasikiliza dua lakini kwa vile kalishwa ule uchawi akisikiliza anasumbuka, unataka kutoka, mara anatapika, mara hautoki, mara havitoki vile vitu. Kuna njia ambazo tunaweza kumfanyia na sisi ili mradi vikatoka hata kule chooni. Tulimfanyia mmoja Amerika, nikamwambia nakufanyia dua, lakini ikifika muda fulani ukienda zako chooni, basi inshallah utaona dalili. Na kweli kaenda chooni ametoka herizi katika sehemu ya haja kubwa, ni dua tu. Na kuna mmoja alimwambia basi soma dua kadhaa kadhaa, akatoka katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo inshallah tunapatikana Vikindu Magogo Matatu, tunapatikana Dar es Salaam Vikindu Magogo Matatu. Panda gari kama unatokea Mbagala, unatokea Charambe, unatokea Kimara, unatokea Daraja wapi, unatokea Kawe mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari ya Kisemvule, mwambie nishushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu nipige piga namba yetu inayopita chini hapo, au wale bodaboda waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali za duniani, basi una matatizo haya ya kulishwa vitu, umelishwa sahani, ushafungwa we tumboni kwako, kulishwa jambo baya, hakitoki, kinateseka, kinatembea huku, mara kitembea shingoni, mara kije huku, kwa sababu ya lile jambo ulilokula ndani ya usingizi. Kuna dalili 36 nitakwambia, tutazungumza, alafu nitakwambia tufanye nini, na tutafanya dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe, kwa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.